Maafisa wa utawala wa eneo katika kaunti ndogo ya Ndeiya, kaunti ya Kiambu, kwa ushirikiano na shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS wako kwenye harakati za kumwinda mnyama anayeshukiwa kuwa chui ambaye ameua zaidi ya mbuzi na kondoo 40 katika vijiji vya Murithu, Nderu na Makutano kwa muda wa wiki mbili. Katika kisa cha hivi karibuni, mnyama huyu wa porini alivamia na kula kondoo 15, huku mkulima akikadiria hasara ya maelfu. Chifu wa Ndeiya James Mwaura amesema wameweka juhudi zote kumnasa mnyama huyo na kuwataka wakulima kuwaweka wanyama wao katika maeneo salama.
Ikaigua ikora. Ĩni yaingĩra ngui.
Pahali ilikuwa imekula buzi bado ilikuwa imerudi. Waliiona juu ya nyumba na kulikuwa kumekucha, kilikuwa kitu kama saa 11 ya asubuhi. Hata hii kitendo iko hapa nyuma yangu, sio ati ilifanyika usiku mkubwa, inaonekana ni masaa ya kuja kukucha, sababu ukiangalia hata mifugo wengine hawajakufa. Sinaoneshana ilikuwa imekula masaa ambayo ni karibu kukuche.
Imeonekana mara kadhaa na watu na kuna mtu ameicapture na CCTV. Sasa ndio maana tuko na proof kwamba ni chui inafanya hii kitendo. Yeah.
Tegemeo langu ni KWS ingilie hiyo mbuzi, ndio tegemeo langu na ndio tegemeo la mzee, na akisikia hivyo akiwa kwa wodi, sijui tutakuaje. Mbuzi kama 15 sijui nitafanyaje.
Huyu mnyama kwa kufikia saizi tuna takriban mifugo 40, hiyo ndio imeuliwa na huyu mnyama ambaye tunashuku ya kwamba ni chui. Sababu ya kushuka ni chui ama ya kufikiria ni chui ni kwa vile anavyoua, anagonga kwa.